Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku DC wa Instagram ameweza bwana kufunguka mazito kwelikweli kuhusiana na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kuja kufikia hatua kama ambayo wamefikia Nandy na Billnass. DC bwana ameweza kuelezea hilo tukio, na ameweza kuelezea jinsi ambavyo yeye anaona, yeye ambavyo anaonelea, lakini vile vile ametoboa siri mbalimbali kuhusiana na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, na tunafahamu mwanzo kabisa kipindi ambapo Diamond Platnumz aliweza kutangaza ndoa, watu wengi sana waliweza kumpointi Zuchu pamoja na Aaliyah kwamba bwana hapa kuna mmojawapo ndo anaenda kufunga ndoa pale ambapo Diamond Platnumz alitangaza kwamba bwana anaenda kuoa baada ya mwezi Ramadhani kuisha, lakini mwisho wa siku akaenda kuoa Airtel akaenda kutangaza ubalozi wa Airtel. So Mwijaku yeye aliweza kusema kwamba Diamond Platnumz hamuoi Zuchu wala Diamond Platnumz hamuoi Aaliyah, bali anaenda kumwoa binti mmoja ambaye anajiita sijui na nani Mwaguru Kumbwana wa huko Morogoro. Lakini mwisho wa siku kumbe ilikuwa tu ni janja janja za Mwijaku, wala huyo mwanamke hakuwepo. Unaona bwana, na Diamond Platnumz alikuwa tu na mishe zake mwenyewe za kwenda kutambulisha ubalozi. Juzi kati hapa Mwijaku tena akasema Diamond Platnumz kampa mimba Zuchu. Kampa mimba Zuchu. Zuchu usiku mzima hajalala, anatapika tu mwanzo mwisho. Unaona bwana, hali yake kidogo imebadilika ghafla, amepelekwa hospitalini, lakini ndo hivyo, mateso ya mimba tu ya hapa na pale. So Mwijaku akawa analaumu sana, anamwambia Khadija Kopa hajamlea mtoto wake vizuri na nini, mpaka mtoto amepata mimba kabla ya ndoa. Sasa bwana ameweza kuulizwa, vipi bwana, wewe unaona Diamond Platnumz anaweza kumuoa Zuchu? Na majibu ya DC yalikuwa ni kama hivi.
We kama DC una neno gani hapa? Tutegemee kumuona Zuchu na Diamond nao wakioana?
Sio muoaji yule, yule sio muoaji. Mwambino, Mwambino sio muoaji.
DC.
Yule nakwambia yule ni mchafu, anamchezea mtoto watu, na yule mtoto alivyokuwa alivyokosa akili anachezewa na kenua meno.
DC.
Aulize wenzie, yupo mtu mzima na umri wake alichezewa karudi kwao huko South Africa.
DC, lakini naniliu nani Zuchu Mpemba ujue.
Mimi nakwambiaje, kidole hiki hapa atachezewa kama wengine walivyochezewa na hata kwani sasa hivi anachezewa huko, watu wanawazia wanakula vitu. Yeye akirudi anadanganywa na sherehe, weka mziki tucheze viuno, wakati mali yake yaliwa huko.
Mali yake?
Yaliwa.
Huyo ni DC Mwijaku anakwambia kwamba Zuchu atachezewa kama walivyochezewa wanawake wengine wa Diamond Platnumz. Anakwambia walikuwepo watu wazima kuliko yeye, lakini mwisho wa siku akachezewa akarudi zao South Africa. Hapo anamzungumzia Zari the Boss Lady, na anasema hata sasa hivi yuko na mahusiano na Diamond Platnumz, lakini ona mali yake aliwa huko. Yani manake Diamond Platnumz anatoka na wanawake wengine, alafu akirudi nyumbani Zuchu anadanganywa kwa visherehe sherehe, anakata mauno, wanakatishana mauno, basi inakuwa imetoka. Lakini akienda kama Denmark, akienda kama Finland, akienda kama Portugal, kule pote anaonekana na warembo tofauti tofauti. So anasema Zuchu yeye yuko huku, mali yake aliwa. Haya bwana, huyo ni DC wa Instagram Mwijaku kama Mwijaku. Na hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Nimecheka, watu wanasema walikuwepo watu wazima wenzake, kwamba walikuwepo watu wazima lakini wakachezewa kondoka, sembuse yeye mtoto mdogo. Mtangazaji anamwambia lakini yule ni Mpemba. Anamwambia Upemba kwani kitu gani? Kwa Zari Boss Lady na utu uzima wake, lakini bado akaingizwa mkenge na Diamond Platnumz, akachezewa, mwisho wa siku akarudishwa, akabeba mabegi yake na kurudi South Africa. Mambo ni mazito kweli kweli. Nasema muda mchache mambo ni mengi. So baada ya Mwijaku kuwa amesema hivyo, comment za watu ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba hata alivyoenda kwenye Big Sunday alisema Billnass na Nandy hawawezi kuoana kamwe, kwanza wanakaribia kuachana, ni kapa ambayo haiwezi kudumu. Sasa hivi yeye ndo anaitangaza harusi, utafikiri ni mwenyekiti wa matangazo. Mwijaku anabadilika badilika, Mwijaku anabadilika badilika.
Na kuna kipindi pia alisema kwamba jamani, nadhalilika mimi, nadhalilika mimi, nitaficha wapi sura yangu? Ni kweli kabisa Diamond Platnumz alienda kumwoa mwezi wa tatu Zuchu. Anasema nitaficha wapi sura yangu? Diamond anaenda kumwoa mwezi wa tatu Zuchu. I say. Lakini mwisho wa siku ndo hivyo. Leo anasema tena yule sio kuolewa. Diamond Platnumz anamchezea yule mtoto, na alivyo mtoto ana akili, yeye anacheka tu, anachezea huku yeye anacheka tu, anachezewa yeye anacheka tu. So pia anasema hata kwenye Big Sunday Live, kipindi ambacho kinarushwa pale Wasafi TV, Mwijaku alisema Billnass pamoja na Nandy katu hawawezi kuoana, na tena wako karibu wanaachana. Lakini leo yeye ndo mtu wa kwanza, mtu wa mbele kabisa kutangaza harusi yao. Mwingine akaja akasema you know each other, wasa kwamba waliooa wanamzidi nini? Kila siku wanaachika, wengine wanandoa mbili mbili, mwacheni bwana we. Mwingine akaja akasema sema linaropokaga hili point. Mwingine akaja akasema kwamba ila kuna ukweli hapo. Anasema hivi Diamond kweli kabisa siku moja ataoa, ila sio Zuchu. Anasema ila kuna ukweli hapo. Hivi ni hivi Diamond Platnumz ukweli siku moja ataoa, ila sio Zuchu. Relationship yao ilianza vibaya kwa kufichika kama vile ya Hamisa Mobetto hivi. Inaonekana Zuchu anampenda sana Simba kuliko yeye anavyompenda. Na Zuchu hajapigwa matukio tu kwa sababu ni mwanamuziki wake wa dhahabu, ila wataachana tu kama Zari Boss Lady hakuweza, sio Zuchu. So Zuchu ndo ataweza. Okay. Mwingine akaja akasema itabidi upate akili na uelewe. Anasema kwamba hao sio wapenzi. Mwingine akaja akasema ni wanafanya biashara tu, wanapigana promo tu kwa sababu Tanzania bila kiki mziki hauendi. So kuna watu wanafikiria hivyo pia. Mwingine akaja akasema kweli kabisa, sema wanawake sijui tupoje, hatujifunze kupitia wenzetu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.